Ameleta pesa taslimu shilingi 250,000, 250,000.
Baba. Enda, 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 enda.
Nani?
Tuko Nyeri, tuko Nyeri.
Odhi malo. Odhi malo. Odhi kama. Manja.
Karibu. Twende mbele, twende mbele, twende mbele.
Sivyo? Sivyo? Hiyo ndio sasa tunasema hatuwezi kukubali ubaguzi ya kikabila. Tulikuwa tunasema hatutaki, sio? Alafu sasa zile nyingine zilikuwa zingine ambazo zilikuwa nafuata namna hiyo. Sasa hao vile vile ni maneno ambayo hao vijana juzi Gen Z waliongea juu yake. Sio haya yao yote? Sio yote? Mambo yale yote bado yuko pale na tunasema mpaka yale yote yatatuliwe. Sasa umeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri.
Wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si walikuwa wameshindwa na kazi? Wakaja wakasema wanapiga magoti chini, tafadhali patie sisi watu wenu wajua. Niambie, mwaka jana tulisema nataka saba ifanywe nini? Ifufuliwe. Ifanywe nini? Ifufuliwe. Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio? Sio tumeshindwa? Tumewapatia sasa wataalamu. Utaona kama kazi inabadilika. Vijana hoye! Vijana hoye! Sasa sitaki kuendelea mingi zaidi. Siku ya leo nataka kuambia nyinyi ya kwamba nimeongea na gavana na nimeongea yeye ya kwamba nataka hii kazi yote ifanyike. Ameniambia mimi ya kwamba yeye anafanya mpango ya kuleta msaada hapa na itakuja, kama sio kesho, ni kesho kutwa. Unaona vizuri? Kwa wakati huu niko hapa na mbunge wenu hapa, Bwana Orero, ameleta mabati 200. Alafu akaleta lori moja ambayo iko na nini, na poles, ile miti ya kujenga. Sawa sawa. Tena magunia tatu ya msumari. Gunia tatu ya msumari. Sawa sawa. Sasa pili, mbunge wenu hapa ameleta pesa taslimu shilingi 250,000, 250,000. Sawa sawa. Mimi nimeambiwa ati saa ingine tukitoa hapa haifiki kwa watu wale wa chini. Bwana Chairman, hii mpaka ifike kwa hawa watu. Sawa sawa. Unaona? Sasa, wapi mchanga wangu?
Weka kwa karatasi bwana. Weka kwa karatasi.
Mimi
Durga.
Na wewe pia songa mbele kidogo unichukue.
Hata mimi usinichukue. Kuja kabisa wewe. Kwa barabara huko.
Hello. Mnasikia vizuri? Nimekuja. Baba amekuja. Kwanza nataka kusema poleni sana. Poleni sana sana kwa hii mkasa ambaye imekumba nyinyi. Nilipata habari na sikuwa karibu. Nikasema mimi nitakuja Jumatatu. Sasa na kwanza nataka kutoa risala ya rambirambi kwa wale ambao wameifiwa. Nilitumiwa picha Ya mzoga ya mtu ambaye alichomeka hapa inaonekana kama makaa. Nililia kabisa, niliona uchungu zaidi, maana kifo ya moto ni kifo mbaya sana.
Watinge gunia.
Sasa ubaya zaidi ni hii inafanyiwa na watu ambao ni binafsi, ambao ni wahalifu, wale ambaye miaka yote, miaka nenda rudi, wanataka kunyakua uwanja hii.
Ndio. Choma. Ndio.
Sasa ni miaka 30 na kitu ni kama mimi napambana na hao watu hapa. Tena nataka kutoa onyo hapa, tangu vile tulianza kupiga na hao watu, hawatachukua hii uwanja hata wafanye kitu gani.
Ndio.
Hawa ni watu ambayo wanyakuzi, wanataka kuchukua hii kiwanja ili wagawanye na wajenge manyumba zao hapa. Na kila mara kwa mara wao wanaenda katika lands office wanachafua marekodi huko. Lakini sasa tunawaambia kwamba siku ya mwizi ni ngapi? Naambia ng'oo ng'oo, haitawezekana. Sasa leo nimetoa amri kwa gavana, niambia kwamba hii ua ambayo inazungusha hapa yote ujenzi yake ianze mara moja.
Perimeter wall.
Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yao ya mwaka huu ya kuanza kujenga hii soko. Tumesema ya kwanza waanze na kujenga ua, hii fence, perimeter wall ianze kujenga mara moja.
Perimeter wall. Ndio.
Na yule afisa ambaye anahusika na mambo ya soko yuko hapa, huyu mama anaitwa Jane Wangui, yeye ndiye anasimamia hii mambo. Kwa hivyo mimi nampatia yeye amri hapa mbele yenu, hii kazi ianze mara moja
Mama tengeneza. Mama tengeneza.
ili ijengwe ua yote izunguke kila mahali hapa, ili sasa wale jamaa wakijaribu waone ya kwamba hawezi tena kuingia hapa tena, sawa sawa.
Nyaka ndi.
Alafu mambo ya ujenzi vile vile itaanza baadaye. Hiyo mpango manake hii soko tayari ilikuwa imeshachorwa vile itakuwa pale ambayo watu kutakuwa na vibanda, pale ambayo kutakuwa na ukumbi na kadhalika, yote ilikuwa imepangwa kitu tayari. Nataka hii soko sasa ijengwe ili mimi mwenyewe nije kufungua. Sasa nyinyi ambayo mnafanya kazi hapa, unajua kuna shida mingi zaidi, kila mara kwa mara unapata shida hii, unamkumba na moto hapa, nachomeka, hasara kubwa zaidi. Sasa yale yote tunataka sasa tuyazike kwenye kaburi la sahau, ili tuendelee vizuri, si sawa sawa? Unaweka, unajua mtu wa chini ambaye hako hapa chini ako na uchungu mingi zaidi. Hapa Kibera tulikuwa na mpango kubwa ile ambayo tulikuwa tunaanza inaitwa Slum Upgrading Program. Na hiyo Slum Upgrading Program ukifanya, unapiga nyoka mingi na jiwe moja. Kwanza unajua mambo ya malazi, pili mambo ya kazi, unajenga viwanda pale ambayo watu wanaweza kwenda kufanya kazi. Tatu, soko. Unajenga soko hapo ambayo sasa bidhaa inatoka kwa factory pande ile inaingia kwa soko. Eh? Tatu, unajenga shule. Nne, unajenga hospitali. Mwisho unajenga ile social amenities pale ambayo watu wanaweza kujiburudika. Hiyo ndio inaitwa Slum Upgrading Program, a complete integrated development program plan. Malazi ya nyumba, kazi, soko, shule, hospitali na mahali ya kuburudika pale ambayo unaweza kwenda kufanya ile one for the road. Si sawa sawa? Hiyo ndio itaweza kumaliza ufukara, kuweza kupigana na umaskini katika
Durga.
Na wewe pia songa mbele kidogo unichukue.
Hata mimi usinichukue. Kuja kabisa wewe. Kwa barabara huko.